Yaani mama, mimi niolewe na wachawi? Mnigeuze msukule na tena mnile nyama? Hapana.
Maneno gani hayo unamwambia mwenzio? We baba fanya hivyo.
Ah, mama.
Sawa. Kalete hiyo barua. Si unampenda mwenzio?
Nampenda sana Batuli.
Ah, karibu. Mume wangu, binti yako leo anajifanya hataki masuala ya ndoa.
Naam. Batuli, usitaki kunivuruga akili zangu. Usitaki kunichanganya kabisa akili zangu. Ulikataa kuendelea na masomo yako. Ulikataa kuendelea na chuo kisa unataka kuolewa. Oh, nampenda Masame, sio nini? Ulikuwa unalia sababu ya Masame hapo. Alafu leo unakuja unabadilika. Nisikilize. Utaolewa na Masame.
Baba, ina maana na wewe unataka binti yako kweli aende akaolewe na ile familia ya kichawi?
Batuli binti yangu. Ile familia sio wote wachawi. Ila dadake Masame yule Fatuma, kwa tamaa zake na husuda alizokuwa nazo ndio mshirikina anashirikiana na mama yake. Lakini yote hayo haikuzuii wewe kuolewa na Masame kama kweli unampenda.
Baba, sijakusikia vizuri hapo. Ina maana mamake Masame na yeye ni mshirikina?
Tena yeye ni gwiji. Lakini sio tatizo, kama unampenda Masame basi utaolewa naye. Na kama haumpendi hapo hakuna ndoa. Nakupa nafasi ya mwisho. Fikiria kwa makini, ndoa au chuo, nini muhimu kwako?
Akitaka vyote kwa pamoja.
Kwangu achague kimoja tu. Hayo mengine atajua na mume wake akioana, kama ataendelea na masomo au la. Tena jioni nataka nipe jibu.
Baba, lakini Masame ninampenda sana.
Yeye anakuaga na nguvu sana. Sijui Mwenyezi Mungu ameweka nini hapo ndani. Sawa, mimi sina maneno katika hilo binti yangu.
Na leo wakati tunatoka sokoni tulikutana na Masame. Amesema kwamba atawatuma washenga jioni walete barua.
Nawakaribisha kwa moyo mmoja.
Wahenga wanasema ni heri uishi na mchawi kuliko mnafiki. Lakini cha ajabu wewe hivyo vyote unavyo. Au kai rafiki yangu ukawaza kuhusu kesho. Kuna kesho. Kesho ina fumbo. Haogopi kabisa kuhusu Mwenyezi Mungu. Kesho yako itakuwaje?
Kwenye maisha kuna misemo mingi ambayo mimi mwenyewe mpaka leo sijui ina maana gani. Ila wacha niutumie msemo ambao watu tuliozoea. Wanasema usiojua ni sawasawa na usiku wa kiza. Nikimaanisha kwamba unavyoniona hivi, mimi sikutamani kuingia katika hichi chama cha kichawi wala sikupenda kufanya vitu vya kipumbavu ambavyo havina faida msingi wala maana aina yoyote ile. Ila ni vile tu unakuta katika familia ushachaguliwa, unapewa mikoba ya kulisi, unakutana masharti magumu ambayo usipoyafuatisha unajikuta unaingia katika mfumo mbaya kabisa wa maisha na unapata vikwazo ambavyo yaani haviwezi kuelezeka. Ila mimi kwa sasa sijaja kabisa kuzungumzia hizi mada. Nimekuja na mambo mengine kabisa. Kwa kama utaweza utanitengea muda ili unisikilize tujue jinsi ya kufanya, tunaanzia wapi tunamalizia wapi. Lakini ukianza na hizo mada zako, sijui kwamba oh mnachokifanya, sijui muogope Mungu, sijui ukiwa mnafiki, sijui nini na nini. Mimi sijapenda ndugu yangu. Ila tu ni vile unakuta kwamba hauna jinsi, inabidi ukubaliane navyo.
Kwa hiyo dadangu ndo mkuu wenu huko kwenye kabineti yenu usiku.
Masame unarudi tena kule kule. Mimi nishakwambia naomba unitengee muda kwamba basi unisikilize vitu ambavyo mimi nataka kuviongea. Kwa sasa unavyorudi katika hizo mada kwamba dada yako kusema ndo mkuu wetu sisi, unakuwa unanivuruga. Hebu naomba unisikilize basi ujue ni jinsi gani au ujue kitu gani ambacho mimi nilichokuja nacho.
Yaani mtu kiwa mnafiki bwana. Unazunguka, unanijaza, unajifanya mwema. Hai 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 hai. Chakapo nahisi mimi na wewe tunaweza tukazungumza nini? Mimi nikae nianze kusikiza wewe mshirikina. Kwa kipi labda? Wewe unatakiwa uende kwa sister huko muongee mambo yenu ya kichawi. Usiku huu, usiku wa kuamkia leo tunaenda kumloga nani? Usiku wa jumaa ngapi tunaenda kumloga nani? Namtia nani ugonjwa, tunamsumbua nani, tunaenda kumchukua nani, tunaenda kumlimisha. Wewe unafikiri tunazungumza nini mimi na wewe?
Kwani wewe unahisi mimi nikija hapa tutazungumza nini mimi na wewe? Kwani mimi na wewe tuna ofisi? Labda unahisi mimi nikija kwako tutajenga kitu gani ambacho kisichokuwa na maana kwa sababu mimi ni mchawi? Hebu toa imani potofu katika kichwa chako na kuamini vitu ambavyo visivyokuwa na msingi. Mimi na wewe tuna ofisi, kwa hiyo tunakuja hapa kujenga jinsi gani ya kutengeneza ofisi yetu, tunaweka vipi, tunatengeneza vipi, tunafanya vipi biashara. Sasa unapokuja kuniambia mimi sijui tutazungumza nini, tutazungumza nini? Penda ndugu yangu.
Eti library. Tia uchawi tu, mimi sitaki kushika mchawi. Na kustai tu ndo hivyo tu. Shenzi kabisa. Na mwisho wa siku na mimi utaanza kunyenga nyenga nianze kuingia kwenye mambo ya kijinga. Si mimi siwezi kuwa mchawi. Yaani kabisa tunaishi hivi na mtu kabisa hivi. Si dunia hadai.
Yaani Chakapo Masame ni mbishi sana. Hivi unajua leo anawatuma wale washenga kwa ajili ya kumposa yule binti. Alafu nimejaribu kuzungumza naye, ni mtu ambaye haelewi kabisa. Ninavyokuambia sio baba wala mama. Hakuna mwenye taarifa yake. Kifupi ni kwamba hamna anayejua chochote na hajatoa taarifa yoyote. Ila mimi sitomsaidia chochote, kitakachomkuta atajua mwenyewe. Maanake siku zote mtoto akililia wembe upe mkate. Sasa yeye hautomkata, utamchimba. Alafu atajua yeye. Ila wewe mdogo wangu, naomba upige kazi. Alafu kitu kingine, mkatae kabisa Masame. Unajua yule ni mjanja mjanja sana. Alafu leo usiku sasa tuna kazi nzito sana ya kuwatia watu ugonjwa ili waende wakatibiwe kwa wataalamu wetu, si tupate pesa. Si unajua tumeyumba sasa hivi.
Itakuwa jambo zuri na jema kwa sababu mimi hapa katikati kidogo na kipengele kama cha 500,000 hivi niongelee katika mambo yangu. Si unajua nataka nichukue jiko.
Hongera sana bwana harusi. Naona umejiandaa vyema kwa kafara. Ni jambo zuri.
Kafara?
Na ni kafara ipi ambayo unazungumzia mimi ambayo sijui?
Kwani hujui kama mke wa kwanza utakayemuoa lazima umtoe kafara ili uimarishe kabisa nguvu zako? Dada yako hajakwambia? Mbona yeye mume wake wa kwanza alimtoa kafara? Kwa hiyo lazima na wewe utoe kafara ili uimarishe nguvu zako. Sio, umeelewa?
Sawa, mimi niko tayari, lakini yule binti mimi nampenda sana, na ndio maana hata maamuzi ya kuchukua mimi kutaka kumuoa ni upendo wangu na yaani ni baina ya upendo wangu na wa kwake. Sasa.
Unampenda? Basi usijali. Mimi nitakupa mbinu ambayo ukiitumia hakuna chochote kitakachoharibika. Kwa hiyo kuwa na amani, endelea na majukumu yako.
Ndio. Sasa mama, tatizo lako nimeliangalia, una tatizo kubwa sana. Unachotoka kufanya kesho uje na 300,000 na kuku mweupe kwa ajili ya kafara. Sijui umenielewa?
Sawa, hamna shida. Mimi nitakuja na wewe kuku na hizo 300,000. Kwa matatizo nilionayo mimi, yaani hamna shida kabisa.
Sasa waweza kunyanyuka na uende. Aya. Fatuma. Sasa mpaka kufikia kesho tutakuwa na 900,000 taslimu. Safi mamangu. Safi sana.
Nisikilize Chaka kwa makini. Yaani wewe ni shujaa, unatakiwa kujikubali hivyo. Halafu pia hivi vitu wewe unatakiwa uvitekeleze. Yaani sio ombi, ni lazima lazima ufanye, kwa sababu maji yanafuata mkondo wake. Halafu kitu kingine, huyo mtu mbona hata sio wa familia yetu? Kinachokuumiza kichwa wewe ni kitu gani? Sikiza mdogo wangu, simamia majukumu yako, fanya hivyo afu maisha mengine yaendelee. Haya yote tumeachiwa na wazazi wetu na lazima tuyafate. Afu kitu kingine, Fatuma si umeshaongea naye na amesema atakufundisha jinsi ya kufanya. Haya, wewe unachokiogopa kitu gani? Au unahofia nini? Kama kutoa, hata mimi nimemtoa mwanaume wangu, tena mwanaume ambaye nilimpenda kwa dhati ya moyo wangu. Sasa shida iko wapi? Umezaliwa naye yule? Ni ndugu yako? Hebu fanya hivyo, maisha mengine yaendelee. Labda tu nikwambie kitu kimoja, kama utaendelea kukaidi, naongea vinaingilia huku vinatokea huku, mwisho wa siku huyo ndio tutakaye kutoa. Sasa utachagua wewe kuzika au kusafirisha.
Mke wangu, ujue nina shida kidogo. Ninahitaji kama 300,000 au 200,000 hivi. Kwa hiyo naomba unisaidie. Please.
Hivi wewe mimi unanichukuliaje? Mimi mrahisi sana kwako. Hiyo 200,000 wewe ya nini? Unapeleka wapi? Na nina uhakika hiyo pesa unakopeleka kwa wanawake zako, yule kile kimwanamke chako kinachokusumbua sumbua na hangaika hangaika nacho, unaona mimi chuma ulete? Eh? Hiyo pesa ya nini? Yaani ukitaka pesa kutoka kwangu, nyosha maelezo nielewe ni pesa ya nini na unapeleka wapi. Ikiwa ni muhimu nitakupa, isipokuwa muhimu siwezi nikakupa.
Hivi unajisikia? Unajisikia unachokiongea? Naomba nisikilize kwa makini. Wewe ndio ulikuwa mtu wa kwanza kuniambia mimi nisiende kazini, niache kazi, nikae humu ndani. Ulitegemea nipate wapi pesa? Au ulitegemea mimi yani nisiwe hata na pocket money au na kitu chochote kile? Sikia nikwambie kitu. Mimi mdogo wangu yuko hospitali na ninahitaji hiyo pesa haraka sana iwezekanavyo. Sasa kama wewe ulikuwa hutaki mimi nikafanye kazi, nionyeshe sehemu ya kwenda kuipata hiyo pesa.
Samahani mpenzi wangu, sikujua.
Basi sawa, nitakupa hiyo pesa. Nisamehe.
Ujue mke wangu kuna wakati unanifanya naongea maneno makali, alafu mimi sipendi. Waswahili wanasema mtakacha uvunguni sharti ainame. Unajua wewe ulinikataza mimi nisifanye kazi. Eti kwa masingizio kwamba eti nikifanya kazi sijui hela zangu napeleka kwa wanawake wengine. Maswala yanatokea wapi? Unajua mimi nakupenda wewe peke yako. Alafu hamna kitu kibaya kama kumuhisi mtu ubaya. Unasikia? Kwa hiyo ninakushukuru sana kama utanipatia hiyo pesa. Alafu kingine, ujue tumezini muda mrefu sana. Kila siku tunazini. Mimi na watu hujafunga ndoa. Basi naomba nitumie hii nafasi kuweza kuhalalisha na tuwe wanandoa kamili. Uwe mke halali na mimi niwe mume halali.
Kweli baby?
Namaanisha ujue.
Oh. Kweli unanipenda sana mpenzi wangu. Leo ndo nimeamini. Unamaanisha kweli unachoongea?
Yeah.
Oh, jamani. Oh.
Oh, Janet.
Mpaka saa hizi muda unaenda, tunakaa tunamsubiri, kumbe lenyewe limelala. Hivi lipo serious na kazi kweli? Kama lijinga eh? Au unalionaje? Ili vipi? Yaani tunakaa tunakusubiria, afu wewe umelala. Unalala kweli muda wa kazi unalala? Kama tulililazimisha. Si likoje? Tamani kama nilipiga mbao. Au nilipige? Nilipige? Amka. Kwani umelala? Kama lijinga. Unalala. Ndio tunakusubiri. Alafu tunakuta umelala tunakoroa. Kuru, uone aibu eh?
Shikamoo.
Ya nini? Hebu liangalie hili Janeti.
Nimekuja saa ngapi?
Tangia jana. Unaona tuonaje unatudharau eh?
Mimi niligafilika kwa hiyo nilikuwa nishasahau. Kwa tunaenda wapi? Saa ngapi?
Eh? Tunaenda wapi? Waganga wamekasirika. Hatuwatii watu ugonjwa. Wasipotibia hela tunapata wapi? Una hela? Una hela wewe? Una hela? Kwanza huku ndani hata kunukia hela, kunanuka shida. Hapo umelala. Uone aibu eh? Una hela hata 100 huna. Wewe vipi wewe?
Basi sawa, ngoja mimi niende chooni kwanza kidogo nikapua, alafu nijiandae tuondoke.
Chooni? Hamna kwenda chooni. Kojoa huko huko juu. Kojoa kwenye ungo. Hamna shida. Mbona mambo sawa tu. Tuondoke.
Basi sawa, ngoja nijiandae.
Tuondoke.
Mzigo ndio nimekuletea kama ulivyoniagiza. Naomba unisaidie, na matatizo makubwa sana. Naomba unisaidie sana tafadhali, nakuomba mganga. Nisaidie sana.
Ondoa shaka. Hesabia matatizo yako yote yamekuisha.
Asante sana.
Katika vitu ambavyo nimekuagiza, vyote umefanya kama ilivyotaka mizimu. Nenda kuanza tiba sasa.
Sawa.
Ili likijaa membe taka mbali nakuja mbio kwa kupitia gani.
Mtaalamu. Sasa hizi.
Safi za kwako.
Salama, naona unaendelea na kazi.
Karibu.
Sasa mimi nilikuwa nakwambiaje, si swala yetu tushamaliza jana usiku. Tushawatia watu ugonjwa huko, kwa hiyo wanakaa na haha. Na ninavyojua kwa hili mbilinge lililotokea hapa kati, Yule mzee sidhani kama kuna mtu atamkimbilia tena. Nadhani watu wote watakimbilia nyinyi kutokana na sifa yenu. Kwa hiyo sasa kazi kwenu. Naomba msiniangushe. Na hayo masuala yenu msije mkajifanya mna huruma mkataja la ndogo. Dau ni lile lile. Maana ugonjwa nilioachia ni ugonjwa mkubwa. Jana tumefanya kazi kubwa. Tumefanya kazi kubwa ili tupate pesa. Na hao watu wenyewe sasa uzuri wake sio wa hapa mtaani. Kwa hiyo ina maana kumjua yule mzee itakuwa ni kazi kubwa sana. Ni lazima watawakimbilia nyinyi kutokana na sifa yenu. Kwa hiyo naomba tusiangushane. Kazi iende kama ilivyopangwa. Kila kitu kiende kama kilivyopangwa. Nadhani unanielewa.
Ah, safi. Hivyo sisi ndio tunavyotaka. Maana yule mzee alikuwa anatia ugumu sana hapa kati. Kama umefanya hiyo kazi, hongera sana.
Ah, mimi ndo kazi yangu. Si unajua tena. Vijana wangu wako vizuri. Kwa hiyo yule mzee mimi najua saizi hana chake. Naomba umfikishie ujumbe na mwenzio. Mwambie kabisa naomba mfanye kazi vizuri. Kinachotakiwa kipatikane pesa. Sio mtu anakuja mnafanya huruma huruma. Mimi hilo swala silitaki. Mimi mwenzangu kwenye maisha yangu naangalia hela tu. Si unaelewa?
Nimekuelewa.
Haya. Alafu bwana nakudai. Sijui kama unakumbuka, maana unapo kimya mpaka nataka niondoke.
Unanidai tena?
Ah? Ile masuala ya hela ukumbuke. Sina kudai 200,000 wewe.
Nilikuwa nishasahau.
Hayo mambo ndio siyataki, mambo ya kujisaulisha. Kwenye hela mimi sitaki kusaulishana jamani.
Mambo mengi. Acha basi nikufuatie ndani.
Naomba.
Mzigo wetu
Imetimia tusije tukaanza kugombana ujue.
huu upo taslim.
Hayo ndo mambo sasa.
Basi usijali.
Mabatuli. Batuli yuko wapi?
Kiukweli mume wangu hata mimi mwenyewe sijui.